Watu wa India wanaoishi hapa nchini Tanzania wamekutana kwenye ubalozi wa India hapa jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni kusherekea siku ya uhuru wa India ambapo wanatimiza miaka 77. Kubwa zaidi ni kuhimiza umoja na ushirikiano.
Ndio vitu vingine sasa hivi naenda pamoja tu, hata vitu vingi sana tunashirikiana, mradi wengine tunafanya pamoja na hivyo hivyo. Unajua vitu vingine hata akifuatilia na iko iwe unge mkono ndio aende mbele zaidi.
Utamaduni wako ndio unakutambulisha, ndio nini wanasema kitambulisho chako. Unapoenda popote pale, onesha utamaduni wako. Onesha mimi Mtanzania, kwa mfano nakula ugali, mimi Mtanzania, nguo zangu, mavazi yangu ni haya. Ndio unaweza ukavaa vazi la mtu mwingine, lakini utamaduni wako ni nini? Nini kinakutambulisha? Kwa mfano mimi kule wakati mwingine nilikuwa napika makande na waita marafiki zangu, jamani hichi ni chakula tunakula kule Afrika, kule Tanzania tunapika makande, tunafanya hivi, unaunga hivi na hivi. Kwa hiyo wakaelewa kwamba nani hichi ni chakula cha Kitanzania. Huwa
Balozi wa India hapa nchini anasema Tanzania na India zitaendelea kushirikiana ili kuimarisha nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa maendeleo ya wananchi wa nchi hizo mbili.
Investment is coming.
Uwekezaji unakuja katika maeneo matatu: kilimo, miundombinu, afya na elimu. Hayo ndiyo maeneo kwa sasa tunayatazama zaidi kama serikali ya India na Tanzania. Lakini pia tunahimiza ushirikiano wa sekta binafsi kati ya Tanzania na India. Kwa hiyo kwa miaka ijayo tutazingatia zaidi ushirikiano wa serikali kwa serikali, ushirikiano kati ya sekta binafsi na kati ya mtu na mtu.
Countries.
Miaka 77 iliyopita siku kama ya leo, taifa la India lilijinyakulia uhuru wake kutoka kwa wakoloni, na balozi wa India hapa nchini anasema Tanzania na India zitaendelea kushirikiana ili kuimarisha uchumi, siasa na kijamii kwa lengo la kuwaletea maendeleo wananchi wa nchi hizo mbili. Nikiripoti kutoka ubalozi wa India hapa nchini, Malio Cheto, TBC1.